Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, ombi la Sarah Wairimu kutaka kuruhusiwa kuhudhuria mazishi ya mume wake raia wa Uholanzi ambaye aliuawa na mwili wake kupatikana kwenye tenki la maji taka wiki iliyopita itasikilizwa katika mahakama kuu mjini Nairobi hapo kesho. Wakili wa Sarah, Philip Murgor, amesema kuwa mteja wake atakuwepo wakati wa mazishi ya Tob Cohen kama mjane licha ya kuwa mshukiwa wa mauaji yake. Caroline B na taarifa hiyo.
Wiki iliyopita wakili Philip Murgor anayemwakilisha Sarah Wairimu na mwenzake Cliff Ombeta anayewakilisha familia ya mwenda zake Tob Cohen walifanya mkutano kutafuta mwafaka kuhusu mazishi yenye utata ya Tob Cohen, mfanyabiashara kutoka Uholanzi aliyefanya kazi na kuishi humo nchini kwa zaidi ya miaka 30. Hapo awali, Sarah alikuwa amepinga sherehe ya mazishi kufanyika ikiwa itafuata mipango ya dada ya marehemu, na badala yake akataka kukabidhiwa mwili huo ili amfanyie mazishi mwenyewe. Hata hivyo, mawakili hao walikubaliana kwamba mwili wa Cohen uzikwe Jumatatu majira ya saa 8 katika makaburi ya Wayahudi.
Sarah Cohen and Gabri Van Straten will participate as widow and sister respectively. The third condition will be that the burial rites will be in accordance with Jewish rites by the concerned community leaders.
Sasa kinachosubiriwa ni uamuzi wa mahakama kufahamu ikiwa Sarah Wairimu ataruhusiwa kuwepo wakati wa mazishi au la. Wakili Murgor aliwasilisha ombi hilo siku ya Ijumaa katika mahakama ya Milimani akitaka Sarah ashirikishwe katika mipango ya mazishi.
That the DPP and the DCI and the prison authorities are being requested by both Sarah Cohen and Gabri Van Straten to facilitate this compromise arrangement so that the late Tob Cohen can be accorded a dignified send-off.
We are not opposed for Sarah attending the funeral. We are not opposed to that at all.
Cohen atazikwa katika makaburi haya yaliyopo karibu na barabara ya Wangari Maathai jijini Nairobi. Wengi wa waliozikwa hapa ni Wayahudi na Cohen akiwa mmoja wao atazikwa hapa kuambatana na mila na desturi za Kiyahudi. Kulingana na mawakili hao, ni familia ya mwenda zake pekee ndio itakayoruhusiwa kuhudhuria mazishi hiyo. Caroline B.